Nimefikia mwisho wa ziara yangu ya kutembelea miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Arusha, na tulianzia pale kituo cha afya Nduruma. Observation moja ambayo ninataka nirudie ni kwamba kituo kile cha afya kipo kituo cha zamani ambacho kilijengwa mwaka 1952. Ni kituo kikongwe ambacho kilikuwa kinahudumia watu kwa idadi ndogo sana wakati ule mwaka 52 kabla ya uhuru. Tumepata uhuru mwaka 61. Population ilikuwa ni takriban watu milioni 9. Kwa hiyo kilikuwa kinakidhi mahitaji yale. Lakini kwa kipindi hicho chote na kufikia mwaka 2015 mmeona mabadiliko makubwa ambayo yametokea. Imejenga kituo cha afya kikubwa, serikali imetoa zaidi ya milioni 500 na halmashauri imechangia kiasi cha fedha. Majengo kama ambavyo mmejionea, majengo matano, likiwepo jengo la OPD wagonjwa wa nje, lakini kuna jengo la, kuna maabara, kuna wodi ya mama na mtoto, kuna mochwari pale, lakini kuna na zile walkways, kuna walkways. Lakini pamoja na changamoto ambazo tumezipokea pale kwamba viongozi wa chama na viongozi afisa mtendaji pale kwamba ikama haijakaa vizuri, lakini bahati nzuri ni kwamba wanahudumia wagonjwa 20, lakini watumishi wako 16. Kwa hivyo ni hatua kubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imefanya. Fanya kazi kubwa ya kutoa huduma kwa wananchi hasa katika sekta ya afya, elimu, miundombinu, na kadri ambavyo nimepata fursa ya kutembelea mradi mwingine wa maji ambao ni mradi mkubwa sana. Kwa sababu yale maji, kwanza kabisa faida kubwa pamoja na kuhakikisha huduma ya maji inapatikana, lakini mradi ule unatibu maji, kwa sababu water treatment kwa kutoa fluoride. Na miongoni mwa changamoto au shida kubwa sana kwa watu wa kanda kaskazini, hasa hasa mkoa wa Arusha, lakini nafikiri na baadhi ya wilaya za Singida, ni kuwa na fluoride katika maji ambayo inasababisha meno yanakuwa na rangi. Sasa tatizo hili limetibiwa, na kwa takwimu ambazo nimesomewa pale ni kwamba mradi huu utahudumia zaidi ya wananchi 35,000 na kufikia mbeleni mtahudumia watu 50,000. Hii ni idadi kubwa sana. Kwa DP ambazo zitakuwepo hizo domestic points hizo 90, ni idadi kubwa sana. Lakini jambo lingine, halmashauri mtakaa pamoja na wadau wa UWASA, maji yale, kwa sababu facilities zote zinazotumika katika viwanda vya maji ziko pale. Kwa angalieni namna ya kufungua kiwanda cha maji, kiwanda kikubwa cha maji ambacho kitakuwa na faida nyingi tu. Kwanza, itakuwa ni chanzo cha mapato. Pili, itatoa ajira. Lakini tatu, sasa ndio itakuwa imeleta uendelevu, itakuwa ni mradi endelevu. Kwa hivyo nitumie fursa hii kwa kweli kwamba niseme nimeridhishwa sana na miradi ambayo nimetembelea katika halmashauri ya wilaya ya Arusha. Ni miradi mizuri, ni miradi ambayo imetekelezwa, ile thamani ya fedha, value for money, imeonekana. Kwa hiyo niwapongeze na muendelee kuchapa kazi, na hasa katika swala zima la ukusanyaji wa mapato, ili tuweze kuendelea kutoa huduma kwa wananchi. Asanteni sana.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.